Yes, mambo vipi mtazamaji wa UhondoTV? Hii hapa ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah na tunafahamu stori kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa CHAN robo final ambao utachezwa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utakutanisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Morocco, moja kati ya timu ambayo inatokea ukanda wa UNAF au nchi za Afrika Magharibi. Sasa stori zimekuwepo kwa kiasi kubwa kwamba yupi ambaye anaweza akawa Pilato kwa kiasi kubwa au yupi ambaye anaweza akawa refa kuelekea kwenye huo mchezo. Sasa Aidan Jeremiah kupitia UhondoTV nimeona niweze kupitisha kwa kiasi kubwa kuhusiana na taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mwamuzi yupi maybe ambaye ameteuliwa kuweza kuchezesha huyo mchezo kwa kiasi kubwa. Bana, inafahamu kwamba au inafahamika stori kubwa ni Diane Beida, moja kati ya mwamuzi ambaye amekuwa anaimba kwa kiasi kubwa kwamba watu wengi wamekuwa wanamfuatilia kulingana na ule mwendelezo ambao amekuwa nao kwenye different moments ambazo zimekuwa zinatokea kwa kiasi kubwa kwenye viwanja mbalimbali kwa kiasi hicho. Lakini tunafahamu kwamba Diane Beida ni moja kati ya mwamuzi ambaye anatoka katika nchi ya Mauritania na amekuwa anapewa nafasi kubwa kwa sababu ni mwamuzi ambaye ana begi ya FIFA kwa kiasi hicho. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika ambao tunasema kwamba CAF kupitia kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika ambaye ni Patrick Motsepe amekuwa anampa nafasi kulingana maybe ile consistency ambayo amekuwa nao. Lakini tunafahamu Diane Beida miongoni mwa waamuzi ambao ameonekana kuwa superb kwa kiasi kubwa kwa sababu anatokea nchi ya Mauritania. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo wa robo finali, mchezo ambao utachezwa katika siku ya Ijumaa katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 2 kamili za usiku, ambao utazikutanisha timu ya Taifa Stars, Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Sasa Beida Lean kutokea nchi ya Mauritania ni kwamba atakuwa mmoja kati ya waamuzi ambao atashiriki katika huo mchezo, lakini pia atakuwa kwenye chumba cha VAR ambao tunasema kwamba ni video assistance of referee. Lakini kihistoria, kwa sababu watu wengi wameonekana kuzungumza kwa kiasi kubwa kwamba historia yake ikoje kwa michezo mbalimbali ambao maybe amekuwa anapatiwa nafasi ya kuwa referee katika mchezo husika, ni kwamba asilimia kubwa nakumbuka kwenye tukio kubwa ambalo alifanya kwenye mchezo wa robo finali ambao tunasema kwamba ni CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ulizikutanisha timu ya Young Africans Sports Club against Mamelodi Sundowns Masandawana, ambao goli la Stefan Wazki kwa kiasi kubwa watu wengi watakuwa nakumbuka kulingana na kile kitu ambacho kilitokea, namna ambavyo watu wengi, namna ambavyo tulikuwa tunatazama kwa kiasi kubwa tuliamini kwamba ile ilikuwa ni clear goal, lakini Leani Beida kutokea nchi ya Mauritania aliweza kukataa kwamba sio clear goal na Young Africans Sports Club kupata nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali, kwa sababu ni moja kati ya goli ambalo lilionekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mchezo mwingine au tukio lingine ambalo anakumbukwa Leani Beida kutokea nchi ya Mauritania ni mchezo wa finali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tunasema kwamba CAF Confederation League Cup, mchezo ambao ulichezwa msimu uliopita, msimu wa 2024 2025 katika dimba la Amani New Complex ni Zanzibar, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu ya Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam Tanzania dhidi ya timu ya kutokea katika taifa la Morocco ambao tunasema kwamba ni RS Berkane. Lakini kuna different moments ambazo zilikuwa zinatoka kwa kiasi kubwa. Tunakumbuka Simba Sports Club ilifunga goli la pili kupitia kwa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda, lakini pia klabu ya Simba Sports ambaye ni Steven Desse Mukwala, lakini goli lilikataliwa na mwamuzi wakati alikuwa ni Leane Beida kutokea nchi ya Mauritania. Wachambuzi wengi wameonekana kuzungumza kwa kiasi kubwa kwamba inawezekana ni mwamuzi ambaye hana bahati na timu za ukanda wa CECAFA au ambao tunasema kwamba Afrika Mashariki, lakini naamini kwamba quality au ubora ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuamua mchezo kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kwamba Beida ni moja kati ya refari au mwamuzi ambaye atakuwa miongoni mwa waamuzi ambao watatumika kuweza kuchezesha mchezo wa robo finali CHAN 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. I mean timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Hii hapa ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jema, the best presenter wa UhondoTV. Lakini kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.